The days are coming, watu watakuwa wanaenda bar kuangalia ibada. People, they love God that much. Yani umeona kwa mfano watu wanakutanika bar, wanakaa, they are watching football, wanaangalia mpira. The day is coming, watu wataenda bar, watakaa, wanaangalia mtumishi wa Mungu anahubiri. We thank you for this session that we have had. We thank you, Father, for the revelation you have given us and for the seeds that we have received.
Hi guys, I hope you are all doing amazing. You're all doing fine. If this is your first time to see us, we are The Blessings. And my name is Karine Blessings, and this is my extremely loving husband, Dr. Thomas Blessings. And welcome to our prayer. Leo katika prayer tumesoma Genesis chapter 28 and tunaenda kudiscuss tuseme nini ambacho tumejifunza siku ya leo. Karibuni sana watu wa Mungu.
Before we start this Genesis 28, you told me you had a question, right?
I have a lot of questions today.
All right.
Yes.
On this 28 or on other stuff?
On 28 and Yesterday's.
And other stuff. Let's talk about yesterday first and then we go on 28.
Today I have questions to the man of God. And najua hata wewe kuna kipindi ulikuwa unaya maswali. Jana, sio jana kwanza, kabla ya jana kuna I think tumekuwa tunasoma Genesis 25 kama sijakosea. Ulikuwa unatuambia kwamba hauhitaji kufanya kitu ili ubarikiwe. Tulipokuwa tunaongelea pale Isaka, Mungu alipokuwa anamwambia Isaka kwamba nitakubariki kama nilivyomwahidi baba yako Ibrahimu, kwamba yeye Isaka, yani isingekuwa Ibrahimu asingebarikiwa. Na sisi hapo katuambia kwamba ndio hivyo hivyo, kutokana na injili ya neema, gospel of grace, tumebarikiwa kwa sababu tuna Yesu, si ndio?
Mm.
Lakini jana ukatuambia kitu kingine, ukasema kwamba ili ubarikiwe lazima kuna vitu kadhaa unatakiwa ufanye.
Kwa tena Yesu anakuwa kama vile hayupo kwenye picha.
Ehe, yani Yesu sasa hapo ina maana yake natumia nguvu yangu, sio neema tena. Kwa hiyo hebu niambie, natakiwa nifanye kitu ili nibarikiwe au at what point am I supposed to do something to get blessed au I don't have to do anything to be blessed? Which is which?
Okay. Hiyo I can answer that question by just hii verse 28 ya leo tuliosoma. Kwenye verse 28 ya leo tuliosoma unakuta kuna vitu viwili hapo. Cha kwanza, Isaac nini Yakobo aliitwa na babake akabarikiwa. Alipobarikiwa mwanzoni, kampa blessing akamwambia surely you'll be blessed. Utaongoza familia yako and everything. Baada ya hapo ukisoma verse mbili chache kadhaa, mamake Yakobo akamfuata mume wake. Akaambia mimi siwezi kuruhusu mwanangu aoe hao watu wa Ishmaelite. I would rather die. Isaac akamuita tena Yakobo mara ya pili akambariki tena. You see? So now there is the first blessing, there is another blessing. Baada ya hapo akampa instruction. Usioe hapa, nenda kaoe mbele. Sawa. He was blessed. Katoka hapo kaja akakutana na Mungu. Mungu tena akampa na promise. Now my point is now receive this blessing tunaziona zipo katika makundi, yani kwamba step one, step two, step three. So when you receive Jesus, you receive a blessing. This blessing unayopokea kwa Yesu it's a final blessing. It covers everything. Lakini for you ili uweze kuactivate your blessing, ndio hapo sasa you have to do something. Na hichi kitu unachokifanya na tofauti sasa kwamba sio Mungu atakubariki kwa sababu unafanya hichi kitu, lakini kinachofanyika ni hivi, let's say Mungu amekupa pumzi, wewe ni mwanadamu, ndio, lakini uweze kuishi nitakuwa upumue. You have pumzi ipo available, lakini imagine ukifanya hivi, ukijifunga pua you are going to die although pumzi ipo. So the action iliyokuwa nazungumzia ni action ya ku breathe in and breathe out. The pumzi tayari iko pale, sio action ya kusema mtu ambaye anasema sasa mimi nitakufa, natakiwa nitengeneze mashine za kupumulia. You understand? There's a person trying to create something ili aweze kupumua. Kumbe inabidi ujiconnect. Nazungumzia action za kufanya ni ile kufuata plani ya Mungu, kwamba Mungu amekubariki tayari, umebarikiwa Karen. Ili wewe uweze kubarikiwa inabidi ufuate direction ya mume wako. Ndio. Now like whatever your head tells you to go, that's where you're supposed to go. Sasa you are blessed.
Now your husband is telling you tunaenda kushoto, wewe unang'ang'ania kwenda kulia. Do you think kulia kutakuwa kuna blessing? The same way Mungu anakuambia nimekupa uzima na mauti viko mbele yako, nimeweka mbele yako, lakini nakushauri chagua maisha, chagua uzima. Sasa ukiamua kuchagua mauti, will you be blessed? Kwa sababu Mungu amekupa vyote viwili, but you choose which one you want. So when I say you are blessed no matter what, as long as you depend on Jesus you are blessed. Yani unapomtegemea Yesu umebarikiwa, lakini ili zile baraka iwe activated, ile baraka uweze kuishi hiyo baraka, ndo hapo sasa inatakiwa ufuate, kuna structure ambayo inabidi ufuate hiyo structure. Fuata structure, yes. Usinionee huruma, nipige tu swali. Yani kama unaona na kuchanganya, unaona kuna kitu hujakipata, give me question, yani the difficult question that you think about to me.
Aya, Kufuata sheria za Mungu ni kufuata structure.
Yes.
Kwa hiyo usipofuata sheria za Mungu kubarikiwa.
Yes.
So we are going back to the law.
Now, No, we are not going back to the law. Tunakuuliza sheria za Mungu ni zipi? That's a question. Sheria za Mungu ni zipi? Kwa sababu gani? Ukisoma Biblia sawa, Agano Jipya. Agano Jipya linasema hivi, kuna mtu mmoja alimfuata Yesu akamwambia Yesu, niambie what should I do? Ni matendo gani niyatende ili kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia fanya kitu kimoja tu kinachohitajika, muamini Mungu aliyemtuma. So we have to follow God law. Lakini sheria ya saizi ambayo Mungu ameiweka ni moja, ni kumwamini Yesu. Sheria zile za sheria 10, amri 10, usiibe, usifanye nini, usifanye nini, usifanye nini, usifanye nini, usifanye nini, zipo. Zile zilikuwa kwa ajili ya watu wa Agano la Kale, zilikuwa kwa ajili ya Waisraelite. Na point ya zile ziliwekwa ili ujue kwamba huwezi kuishi bila zile. Yaani ukitaka uzifollow zile, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye akisema leo hii aanze kuishi kuto kutenda amri 10 za Ukisoma amri 10 za Mungu, you cannot live usivunje hata moja, kwa sababu zile na sio 10 tu, kwenye sheria zipo zaidi ya 10, zipo kama mia ngapi, 600 something like nyingi, ambazo ukisema hiyo haitakiwi ule kuku chakula kuku aliyechinjwa na damu, haitakiwi ule sijui nguruwe, ambao wanakataa kula nguruwe, it's actually in the Bible, you're not supposed to eat. Kwa hiyo ukishika amri zote, umeshika amri 10 zote, hujaiba, hujadanganya, hujatamani mke wa jirani yako, hujafanya nini, hujamkufuru Mungu wako, yaani umeshika amri zile 10 zote, ukaja ukala nguruwe na yule aliyevunja amri 10 wote mpo sawa mbele za Mungu. Sasa sheria inafanya, yaani ukishika 99 ukavunja moja ni sawa na mtu ambaye ameshika 100 na mtu ni sawa na mtu ambaye amevunja 100 zote. Umeelewa? So that means Mungu alizileta zile ili watu tuweze kusema taishije sasa bila kwa kushika sheria. Tukishindwa kushika sheria, ndio akamleta Yesu. Yesu ambaye akaja akatimiza sheria zote ili sisi tunamwamini Yesu. Ukimwamini Yesu na mtu ambaye ameshika sheria zote mpo sawa. Na hakuna mtu ambaye ameshika sheria zote. Ndio kwa sababu nasema Musa mwenyewe ambaye ndo ameleta sheria alishindwa kuzishika. The Bible says sheria condemn the best of us. Grace save the worst of us.
Wow.
So that's it. That means ukisema maanake kama kuna sheria inabidi tushike sheria ya Mungu. No, sheria ipo ya Mungu, lazima uende yani you have to do something but they do. Yani zamani ulikuwa unafanya matendo unaokolewa kwa matendo yako. Matendo ya zamani ile kwamba you have to do good things, inabidi ufanye jambo zuri ili Mungu akubariki. Ukifanya jambo baya Mungu anakukasi. This time unafanya jambo, na jambo unalofanya sasa ni kumwamini Yesu. So the only action we are required to do now is believe in Jesus. Pige swali lingine. Au kama kuna mtu ana swali, you can write in the comment section. And the question you think is difficult about the Bible au tulichokiongea hapa, ask the question. Let's do the Bible. Yani usiongee kwamba nachokiongea kimo kwenye Bible, nachokiongea I'm doing the Bible, yani sio ninachokifeel, kwa sababu in reality, yes, according to the Bible, mbinguni unaenda kwa kuwa na Yesu, sio kwa kutenda mambo mengi. Ndio watu wengi ukiambia kuokoka ni nini, anakuambia kuokoka ni kuacha dhambi.
Kuacha dhambi.
That's not true. Kuokoka sio kuacha dhambi. Mtafutie mlokole mmoja ambaye atendi dhambi au ambaye atakwambia mimi nimeokoka sina dhambi. Mtafutie.
Kwa kuna dhambi.
Mtafutie, mimi sina dhambi. Lakini sio kwa sababu sitendi dhambi, kwa sababu ya Yesu.
Ah,
Biblia inasema he became sin so that we can become holy. Sawa, Yesu hakutenda dhambi yoyote ile, hakuijua dhambi yoyote ile, lakini alisulubiwa kama mtu mwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ambaye nitatenda dhambi niweze kusulubiwa kama mtu mtakatifu. Ndio alichukua nafasi yangu ya mtu mwenye dhambi akanipa nafasi yake ya mtu mwenye haki. Kwa hiyo mimi ni mtakatifu.
Utakatifu wangu nimeupateje? Sio kwa sababu natenda mambo ya kitakatifu. Napata utakatifu wangu kwa sababu namwamini Yesu aliye mtakatifu. Na hiyo ni ngumu, lakini hiyo ndo gospel yenyewe, yani habari njema. Habari njema Yesu aliyoleta ni kwamba nimekuja kufa kwa ajili yako. Sasa watumishi wengi watapinga hapo, watasema "Ah, yani ndo the meaning." Mimi nakumbuka hii 10 years back nimeokoka. Baada ya kuokoka natenda dhambi, nikatenda dhambi mara ya kwanza, nikatubu sana, nikalia, nikasema sitatenda tena hii dhambi. Nikaja nikatenda tena, kesho yake nikatenda tena, then I was so confused. Sasa na shetani akaja akaniambia huwezi kuokoka. Hapo naamini kuokoka ni kuacha dhambi. I remember nimekaa ndani kwenye in my room, I hear God telling me, I hear it clear, kuokoka sio kuacha dhambi. Kuokoka sio kuacha dhambi. Naanza kusoma Biblia, naanza kugundua kwamba okay, watu wameokoka kwenye Biblia. Unamwona mtu kama okay, alikuwa bado hajaokoka, mtu kama Peter hajaokoka, anatembea na Yesu. Yes, because yupo na Yesu. Baadaye anakuja anamkana Yesu mara tatu. Akaniambia, unadhani dhambi ya Yesu kumkana Peter, kumkana Yesu mara tatu na dhambi yako uliyofanya wewe hiyo ipi kubwa? Kama Yesu alisamehewa, wewe je? Kama Peter alisamehewa, wewe je?
Maana Yesu alisema kabisa ukinikataa.
Yesu alisema ukinikataa nitakukana. Na Peter kumkataa Yesu mara moja, mara tatu. Kwa kama kuna watu ambao saizi ilibidi wao wanachomeka ni Peter. Sasa kama Peter ametembea na Yesu miaka 3, katembea juu ya maji mwamba, kaona Yesu akiwa kwenye Mount of Transfiguration akibadilishwa utukufu wake. Wamekuja nanilia Elia na Musa wamekuja, wanamwambia sauti inatoka mbinguni, "This is my beloved son, hear him." Msikilizeni Yesu, usiwasikilize hao wawili. Yesu msikilize. Kwa hiyo Peter anatoka Yesu anawauliza, nyie mnasema mimi ni nani? Nani anamwambia Yesu, Peter anajibu anasema sisi tunasema wewe ndo yule ajaye, yani wewe ndo Masia. Yesu anamwambia sio mwili na nyama vijakufunulia, ni Mungu amekufunulia. So he has a revelation. Mwisho wa siku jamaa anamkana Yesu, anasema mimi simjui huyo. Who is Jesus? Jesus who? Simjui Yesu. Na sio mara moja, mara tatu. Kama kuna dhambi kubwa, ile dhambi ilikuwa kubwa. Na kabla ya hapo ni bora hata angekuwa amemkana tu basi. Yesu alishasema ukinikana mimi mbele ya watu, na mimi nakukana mbele ya Baba. Na Yesu Petro kamkana. Hapo ndo utagundua kwa nini Yesu alivyorudi ilitakiwa akutane na Petro kwanza. Amrestore kwamba maana ile dhambi kwanza dhambi ndogo. Sasa kama Petro kamkana dhambi ile, kasamehewa dhambi ile, dhambi gani ambayo unaweza ukafanya leo hii ambaye hata hujawahi kuonana na Yesu face to face, umekaa umedoubt kidogo, unahisi kama vile dhambi nimefanya kubwa, au umekaa umemwangalia kitu fulani umetamani, sema ngoja takiwa utamani, unajijaji, unajiona kama "Ah, dhambi yangu ni kubwa." So that's important thing. Mungu akaniambia, my son, kuokoka sio kuacha dhambi. Yaani ukiokoka you receive something new. Kuacha dhambi it's a process. It's something ambayo as you grow spiritual, unapozidi kukua unaacha dhambi. Tutazungumzia siku nyingine about your process ya kuacha dhambi and everything. But that's it. My point is nimeongea hicho kitu kama kuchokonoa ili ask me question. You ask me question, people that you're watching, ask me question. Let's talk about the Bible. And tuzungumzie Biblia inasemaje, kwa sababu vitu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. And the Bible says shall know the truth and the truth shall set you free. Utajua kweli nayo kweli itakuweka huru. So ni kweli unayoijua ndio ambayo inakuweka huru. If you don't know the truth, you will be utakuwa unaishi unatenda dhambi kidogo, unajihisi ndio ile umeokoka leo, kesho umetenda dhambi, unahisi wokovu sina tena, inabidi nikaokoke tena. Ndio watu mnakuta mpaka hapo ulipofikia ushaokoka kama mara 30. Kila mwezi unaokoka kwa sababu kila mwezi unatenda dhambi. That's not true. Ni shetani anakuchezea tu akili. Mwisho wa siku ukuja mpaka saizi hujiamini, mimi nimeokoka sijaokoka. Kumbe kuokoka, all you need to do, just need to trust on Jesus. When you trust on Jesus, that's all you needed. Unamwamini Yesu. Baada ya hapo unaanza process ya kukua kiroho. Kwenye kukua kiroho unaweza ukatenda dhambi. Ndio maana nasema you can fall in grace. Yani you cannot fall out of grace. Unaanguka kama alivyoanguka Peter. Alivyoanguka alipotenda dhambi, maanisha kwamba Mungu hakumwacha. Mungu alimwacha. No, God was still with him. Umetenda dhambi wewe bado mwokovu. Sababu ndio siku za mwisho zimefika. Na Injili itahubiriwa siku za mwisho kuliko kitu chochote. I'm telling you, the days are coming. Watu watakuwa wanaenda bar kuangalia ibada. People they love God that much. Yaani umeona kwa mfano watu wanakutanika bar, wanakaa, they are watching football, wanaangalia mpira. The day is coming. Watu wataenda bar, watakaa, wanaangalia mtumishi wa Mungu anahubiri. Amejaza stadiums.
People, they love Jesus. People wanapenda neno la Mungu. The day is coming.
Yes. Amen.
It's finally here. I know you are wondering mtu baa anaangaliaje ibada, kwani asiangalie nyumbani? Mambo ya mbele. But that's what I'm seeing. The day is coming. People, they are going to love the word of God than anything. Ya neno la Mungu, sababu Biblia grace neema unavyoipata zaidi it's so nice. Yani it's just wonderful. So just wait and see, you shall see it.